Wanaume nchini Ukraine wamebainika kujificha kwenye buti za magari katika majaribio ya kutoroka ili kuyanusuru maisha yao licha ya serikali kuwapiga marufuku wanaume wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea kuondoka nchini humo na kuwataka wabaki ili wasaidie mapambano ya kupigania nchi yao dhidi ya vikosi vya Urusi. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imesema baadhi ya wanaume wanajifanya ni raia wa kigeni huku wengine wakijaribu kuwahonga walinzi wa mipakani ili waweze kukimbia nchi. Mwanaume mmoja amegunduliwa kwenye buti la gari la mkewe aina Lexus kwenye kizuizi cha mpakani huko maeneo ya Luzanka nchini Ukraine kwenye mpaka kati ya Hungary na Ukraine, na mwingine alikutwa akiwa amejificha kwenye buti ya gari aina ya Mitsubishi baada ya kujaribu kuwalipa walinzi wa mpakani ili aweze kutoroka. Inabainika pia kwamba mtu mwingine alidandia treni na kujaribu kuvuka mpaka bila ya kupata kibali cha maafisa wa mpakani. Wizara ya mambo ya ndani ya nchi hiyo ya Ukraine imeendelea kusisitiza na kuwataka wanaume watulie Ukraine ili wapambanie nchi yao badala ya kuwaza kutoroka. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.